Mwenyekiti, nimesikia watu wanasifu wizara inafanya vizuri, lakini kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro hawawezi kuwasifia hata mara moja. Ni kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya Tubuyu Kichangani katika manispaa ya Morogoro. Barabara ile ina kilomita 4 tu imejengwa. Kilomita 1 imejengwa kwa shilingi bilioni 3.4. Kilomita 4 zimejengwa kwa bilioni 13.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara imenyooka kama chuma cha pua. Barabara unaweka rula unanyosha, haina milima, haina mabonde, haina mito. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana nimesema, na kwa bahati nzuri niliwahi baada ya kuona kwamba hela hizi zimepigwa. Niwashukuru sana madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao waliungana nami pamoja na baadhi ya madiwani wa CCM. Tulipoona upigaji huu wa fedha hizi, tuliamua kwenda kwa wataalamu wa TANROADS, tukawaambia hebu tuambieni, sisi sio wataalamu, tunataka kujua barabara hii kwa nini imejengwa kwa gharama hizi nyingi kiasi hiki. Na wao wakawa wanashangaa, wakatuambia kilomita 1 standard, yani concrete barabara inajengwa kwa shilingi milioni 800 mpaka bilioni 1, tena kwenye maeneo ambayo ni korofi. Tukawaambia hapa zimetumika bilioni 13.6. Wakatuambia hatujawahi kuona, pengine ni kwenye barabara za ahera ndio zinaweza kuwa na gharama kubwa kiasi hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaanza kupambana ndani ya halmashauri yetu. Tukajaribu kuuliza matumizi ya fedha hizi. Na ikumbukwe fedha hizi ni mkopo wa World Bank ambao uliletwa kwenye halmashauri nadhani kadhaa kama 7 hivi, na halmashauri ya Morogoro ikiwemo, ambazo tunategemea kwamba Watanzania watakuja kuzilipa kwa jasho. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokuja na hoja hiyo halmashauri, viongozi wa halmashauri wakaanza kutembeza rushwa kwa madiwani. Na madiwani wakasema hawakubaliani na hali hii, wakaandika barua kwa mkuu wa mkoa kuthibitisha wamepewa rushwa ili wanyamaze kwenye jambo hili. Nakala wakapeleka kwa DSO, wakapeleka kwa RCO, wakasema sisi hatuko tayari, tuko tayari kuhakikisha kwamba tunataka kujua hatima ya fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimya mpaka leo, hakuna kilichoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukuishia hapo. Tukaja bungeni, nikazungumza, nikamuomba Mheshimiwa Jafo wakati huu akiwa naibu waziri. Akaenda Morogoro, akaiona barabara ile, akaunda tume. Lakini hata tume aliyoiunda ndani ya zaidi ya mwaka jana mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kimefanyika mpaka sasa.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.